Jina langu Ismail Amiri Kipimo, ni katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wa CCM Jimbo la Amani. Siku ya leo tuko hapa CCM mkoa kwa ajili ya kusubiri katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla ambaye ana ziara Zanzibar. Ameanzia kwenye mikoa ya Pemba, lakini leo yuko kwenye mkoa wa Mjini kichama. Kwa hiyo sisi kama wana CCM, viongozi, wanachama na wananchi wa kawaida wapenda amani na maendeleo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumpokea, na baada ya kumpokea atakuwa na ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ambayo imefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuona utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Chama chetu nini kimefanya, kinatoa huduma gani kwa wananchi, na pia wananchi wanafaidika vipi na hizo neema. Kwa hiyo ni shamra shamra hizi kwa ajili ya kumsubiri kiongozi huyu mkubwa kwenye chama chetu ambaye pia ni msemaji wa utekelezaji wa ilani ya chama hichi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kumsikiliza na kupokea maelekezo atakayokuja nayo kutoka kwenye vikao vikubwa vya chama. Lakini pia jingine kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuwapongeza viongozi wetu wawili, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye chama kimemthibitisha kuwa mgombea pekee wa kiti cha urais Zanzibar, lakini pia na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye chama pia kimemthibitisha kwamba huyu ni mgombea pekee wa kiti cha urais Tanzania. Kwa hiyo wagombea wetu ni wawili na hatuna mbadala wa viongozi hawa wakuu. Kwa hiyo tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awape afya njema ili wakati ukifika waweze kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi, na tunategemea tutashinda kwa kishindo kikubwa, na watafanya kazi ambazo wameanza kuzifanya kuzikamilisha, ili nchi yetu iendelee kuwa na neema, iendelee kuwa na rahma, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa amani na utulivu. Ukiangalia wenzetu Kongo wanalia kwa sababu ya amani. Kwa hiyo na mimi niwaombe wananchi, wana CCM, tuendelee kuidumisha amani, ili amani ndo tunu ya taifa na ndo mafanikio na ndo maendeleo ya nchi yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!